Wakazi wa Rabai kaunti ya Kilifi wanakabiliwa na uhaba wa maji, suala ambalo linawalazimisha kutembea masafa marefu kutafuta bidhaa hiyo adimu.
Na uhaba huu hauwachi tu katika hatari ya kuambukizwa maradhi, bali pia unawatia katika hatari ya kupata ajali na hatari nyinginezo wakitafuta bidhaa hii ya msingi.
Mwanahabari wetu Yagen Nyambeka ana maelezo zaidi.
Katika barabara ya Mazeras Kaloleni, akina mama na watoto wanatia maisha yao hatarini ili kutafuta maji. Wanakabiliana na hatari ya kukwepa magari yanayopita katika barabara hiyo ili kuteka maji yaliyotuama baada ya mvua kunyesha. Kwa wakazi hawa, hatari hii ni ndogo ikilinganishwa na hitaji la kupata bidhaa hii iliyoadimika.
Shida yetu kubwa hapa Rabai ni maji. Tuna shida ya maji. Watoto wadogo wanavuka barabara na kuja kuchota maji machafu. Tena twashukuru na mvua, lakini ingekuwa si mvua hatujui tungekuwa wapi. Gavana, tumechoka.
Licha ya kutembea kwa mwendo mrefu, maji wanayopata siyo safi wala salama kwa matumizi ya binadamu.
Sisi tunataka tumwambie gavana kama mambo ni hayo, sisi tu hatutampa kura zetu tena. Kama mambo ni haya, alitudanganya kitambo, akasema atatujengea tangi huko, mfereji ije mpaka huku, na hivi hata tangi hatujaliona kabisa. Tumechoka.
Kushughulikia tatizo la maji lilikuwa sehemu ya manifesto ya serikali ya kaunti hiyo. Licha ya kuwekewa mabomba ya kupitisha maji, wanadai kuwa hawajaona maji yoyote katika mifereji.
Picha mkionyesha vitu kwamba viko sawa na hali hakuna. Pipe ziko, maji hakuna. Mmeshatuelewa? Pipe ziko na maji hakuna. Kwa hivyo tunachohitaji ni maji. Washatufungia mifereji yetu yote, wanaleta mabuza, na wenye wanaleta mabuza wengi ni wale wale wanaofanya kwa water.
Wenyeji hao wanadai kuwa kampuni ya kusambaza maji ya Kilifi Mariakani imechangia pakubwa kwa tatizo hilo. Kwa mujibu wao, inashangaza kuwa wamekuwa wakipokea bili za maji licha ya kutopokea hata tone la bidhaa hiyo.
Hakuna bills waletewa ambazo wataa, hakuna maji tena twaletewa bills. Je, hizo bills tunywe upepo ama tunywe nini?
Hilo ni donda sugu kwa wananchi na donda sugu kwa watu wa Rabai. Sasa wewe kama kiongozi wetu umelala kule na watu huku wanaumia.
Wameikashifu usimamizi wa kaunti hiyo kwa matatizo yao, wakimtaka Gavana Gideon Mung'aro kuingilia kati na kuwapa afueni. Yugena Mbeka, NTV, Mombasa.